Akaniambia channel azisishe, nikamwomba msaada Yudi Watongo, sio kwamba simpendi Fid Q, ila leo iliniuma aliposema fuata namba yangu kwa Q.
Sikutaka niwe pale pale, ilibidi nichakarike. Nikamcheki Tala kanambia channel azisishe, nikamwomba msaada Yudi Watongwa kanambia bila pesa labda ugongwe.
Yo rap TZ, yo rap Tanzania. Ni rapper boy wako pendwa hapa EduBoy kutoka Mwanza, Mwanza Rock City.
Nilipata ganzi nikajawa simanzi, yale matusi ya Linexi Sande Lijenda, kajona mwenye nuksi japo alichenga.
Tuko pamoja ndani ya VMix, kwa usiondoke, kaa karibu na TV yako. Mkaribishe na mwenzako aliyepo mbali, mpigie simu mwambie EduBoy ipo ndani ya VMix na ndo muda mwafaka.
Yankila nisaidie nishiriki super nyota.
Hivyo.
Nigga.
Illness, illness.
EduBoy, Edu Busy once again. Sikutaka niwe pale pale, ilibidi nichakarike. Nikamcheki Tala kanambia channel azisishe, nikamwomba msaada Yudi Watongwa kanambia bila pesa labda ugongwe.
Unapozungumzia naye nadhani nielezee kwanza definition maana ya naye. Naye ni maana yake ni fresh, poa, mzuka, ni neno fulani la mtaani. Kwa watu ambao wamesoma soma Kiswahili vizuri, angalau wamefika hata form 2, form 3 pale, wamesoma ile misimu, ni maneno ambayo yanakuja na kupotea. Kwa hiyo naye ni kama vile inakuwaje hapo VMix, naye inakuwaje hapo, naye inakuwaje fresh, inakuwaje mzuka, mambo yanaendaje barida ya fresh, ndio maana naye. Naye ni wimbo ambao nimeelezea hustling zangu kutokea nilipoanza na mpaka hapa nilipofika. Kitu cha kwanza kilichonifanya niimbe naye ni kuna wimbo wangu ambao niwahi kuimba nyuma unaitwa Dumange. Na rafiki yangu anaitwa Abi, naye pia ni msanii, akaniambia EduBoy unaimba, watu wakaanza kataa, EduBoy bwana umeimba umezengua sana. Akaanza da EduBoy sasa unaimba sana ila unachakalika sana mwanangu, umepitia mengi. Kwa nini usifanye ngoma kama vile umechakalika ukaelezea vitu ambavyo umepitia? Swali nikawa nimemshukuru ile idea yake ambayo alinipea. Swali likaja, je, naanzaje kuandika vitu ambavyo nimepitia? Sababu ukiangalia watu wengi washapitia, washaviandika karibia watu wengi, sijui tuna magetoni, tuna hustle, sijui ni nini, kaishaimba na nili nani Godzilla kaishaimba, Godzilla kaishaimba pia, sijui tuko mtaani tunaokota scraper, Darasa kaishaimba kwenye Skati Tamaa kaishaimba vitu kama vile alivyopitia. Ukiangalia Billnass pia kwenye ligi ndogo kaimba, tuna chumba kimoja na masista hivi na hivi. Mr Blue pia kaimba, tushatembea kwa miguu, hakuna aliyetujua. Kwa hiyo nikaangalia mimi naimba katika engo gani. Kwa hiyo nikaona sio vibaya nikiimba katika engo ambayo nimepitia vitu vyangu katika muziki. Nikaimba watu ambao labda waishanifanyia kwenye muziki, kwenye hustling zangu za muziki huu ambao naufanya. Vitu ambavyo nikakushia kutana navyo vikani disappoint kwa namna moja ama nyingine. Ila katika engo ya kuwataja watu ambao washani disappoint, kwa idea ndipo ilipoanzia pale. Cha kwanza kabisa katika kutafakari katika uandishi wangu, anaangalia je, hiki kitu nikikifanya machoni kwa Mwenyezi Mungu kipo sahihi au hakipo sahihi? Ndio point yangu kubwa. Je, hiki kitu kitamchukiza Mwenyezi Mungu au hakitamchukiza? Umeshanielewa? Ndio maana nikaangalia, je, nawataja watu wa dhamira kuu ni nini? Unajua watu wengi wanaandika nyimbo waangalie dhamira kuu. Mimi dhamira yangu kuu ilikuwa ni kuwafanya watu ambao wako chini wana hustle, angalau wenyewe siku moja wafike kwenye VMix hapa wahojiwe. Na sio kwenye VMix tu, kuna watu wana hustle katika biashara zao, kuna watu wana hustle katika ukondakta wa daladala, kutana na vikwazo vingi, mara wametukana, wamedhulumiwa nauli, mara hivi. Kuna watu wakutana mama ntilie huko mtaani, kuna watu wakutana na vitu vingi mtaani. Kwa hiyo ilikuwa lengo langu ni kufanya inspiration, kuona kumbe EduBoy aliblokiwa tu, mbona mchongo mdogo. Kwa hiyo kwa hiki nilichokutana nacho mimi nikaweza nikakaza buti na nikafika pale ambapo napataka. Kumbe EduBoy ashagaitiwa mwizi kidogo apigwe mawe, kumbe mbona mchongo mdogo tu. Mimi sembuzo tu hivi kuambiwa wana umenitapeli, mchongo mdogo tu. Na nikakaza nikafika sehemu. Pia kuwakumbusha na watu ambao ni wakubwa ambao washatangulia mbele, kuambia unapofika sehemu usijisahau.
Nikidondoka wanapata maneno, nikidondoka.
Na nishawahi kusikia pia hata baadhi ya interview hata za wasanii. Mfano mzuri Fid Q ashaenda kwenye redio akasema, alisema kwamba mimi kipindi na hustle bwana, nakumbuka Professor Jay anaondoka tunaenda studio ataki hata verse yangu sijui nini, anaongea vitu kama vile. Sisi tulikuwa tuna hustle sana, majani katukalisha sana pale nje. Sio yeye tu, hata Diamond pia nishawahi kumsikia kwenye interview anasema mimi nisha hustle sana, mimi nishaenda nalipa nikamlipa sijui kwa kama ile Mangwea sijui nani alimlipa verse 50,000 sijui jinsi mabovu nimesahau hivi. Alikuwa anajitahidi kuelezea hustling zake ambazo ashapitia. Alikuwa anaelezea katika interview, na sio yeye tu, hata Joh Makini pia ashaelezea, da mimi nishatoka hapa nenda Arusha kwenda kutafuta ile MTCD nirudi nije nibani wimbo wangu. Washaelezea kwenye interview. Ila kwenye interview tu kuna watu bado wanauza dagaa mtaani, hawapati muda wa kusikiliza interview. Wanataka wapate angalau kama ni wimbo, wanataka wapate yani angalau wanataka wapate hata wimbo ambao unaweza wakausikiliza wakauelewa kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo mimi nikaona ili pia maswali nisiwe nayo sana kwenye interview zangu, inabidi niyaweke kwenye nini? Kwenye wimbo mmoja ambao iwe ni package moja, mtu akisikia anaelewa moja kwa moja.
Classic sound.
Illness, illness.
EduBoy, Edu Busy once again.
Sikutaka niwe pale pale, libidi nichakarike. Nikamcheki Tala kanambia chani lazisishe, nikamwomba msaada Yudi Watongwa kanambia bila pesa labda ugongwe. Lipata ganzi nikajawa simanza le matusi ya Linex Sande Mjeda, kajona mwenye nuksi japo alinjenga.
Ni maisha tunapitia tu.
Yankila nisaidie nishiriki Super Nyota, kasema hawezi ye mwenyewe anahitaji kutoka, kajifanya Mungu akapa siwezi kushinda niliposhinda majungwa domasa.
Anamoya sasa hivi anaringa.
EduBoy ndo nani?
Kitu ambacho nimekisema mimi mpaka naimba pale, sina kinyongo chochote na mtu yoyote. Mwisho wa siku ni maisha, na uwezi ukapata bila kusafa, na uwezi ukasafa bila kukutana na mikasa. Kwa ni vitu ambavyo vipo siku zote kwenye maisha ya kawaida. Hata mimi mzee wangu, babangu mimi ananiambia sana, huwa ananisihi sana katika kusamehe. Anambia samehe, hata usiposamehe haitakusaidia. Kwa ishi kwa kusamehe, ishi kwa upendo. Kwa hiyo mimi mpaka naimba vile. Ndio mimi sometimes mtu anaweza akacomplain, naona huyu jamaa vipi? Mbona mimi nimefanya ngoma tu ni ngoma nyingine? Mbona mimi nimeimba vitu zaidi ya kublokiwa na Ben Pol? Mimi nimeimba nishaitiwa mwizi. Ni kitu ambacho niliweka maisha yangu lehari, ningekufa. Ila tumeona na complain Ben Pol kuni block, mbona ni mchongo mdogo tu. Ni ngoma tu kama ngoma nyingine.
Acha ni.